Anavifanya ni muhimu, ni bora zaidi kuliko yule Chadrack Boka. Kwa hiyo kwangu mimi Valentino Nouma anaweza kuchukua mbavu ya kushoto vizuri bila matatizo. Na nikija kwenye eneo la katikati pale naweza nikamtumbukiza kijana wangu Deborah Fernandez pale katikati katika ile namba 8. Mudathiri haya atakaa pembeni, tutamweka Deborah Fernandez amwage marashi yake pale kati ili aweze kufanyaje kumudu au kufanyaje kucheza katika ile nafasi ile, kwa sababu anaweza kuimudu na anaweza kumweka nje Mudathiri kwa hali ya Yanga jinsi ilivyo, Mudathiri ataweza kukaa nje, tumuingize Deborah Fernandez kwa sababu anakufa vitu vingi, anaweza kupiga pasi, anaweza kufunga, ana spidi ya hatari sana kushinda Mudathiri. Mudathiri ni mzuri sana kukaba, lakini kwenye spidi ya hatari kusababisha assist sio mzuri sana, ila tu kwa kipindi kidogo aliweza sana kufunga magoli kutokana na walishaji walikuwa ni wazuri, lakini Roberto Deborah Fernandez anaweza kutengeneza mashambulizi yeye mwenyewe na akaweza akaenda kufunga, maana akasababisha hatari za kuwapunguza watu na kusababisha kufunga goli na kukaba kwa spidi na kurudi kwenye mashambulizi ya haraka katika position yake. Kwa hiyo hao watano kwangu mimi usajili mpya wa Simba wanaweza wakaingia pale Yanga Afrika wakaanza kikosi cha kwanza.
Tunaona umemwacha the MVP Jean Charles.
Ahoua, ya, absolutely. Nimemsahau kidogo, nini jina liliniponyoka. Charles Ahoua, ya Jean Charles Ahoua naye ni namba side namba 10 ambaye ni nzuri, ni modern namba 10 ambao ukiangalia au mstaafu ambaye alitoka timu ya Simba alienda pale, ukiangalia kwa namba unaweza kwa watu wakampa Chama, lakini kwa modern football ya sasa hivi na age ilivyo, Charles Ahoua anaweza kuchukua namba 10 yake pale akacheza. Stephane Aziz Ki kidogo akatusubiri nje au tukamsogeza, lakini pembeni atakutana na Kibu Dennis, hataweza kufanyaje, tukamweka Charles Ahoua akaweza kuanza katika namba ile ya pale midfield namba 10.
Tumeona sasa hivi mpira umebadilika na mpira ambao unaotaja wewe Total Football, tukianzia nje kama klabu ya Bayer Leverkusen tunaona pale kuna Xabi Alonso kocha wao. Pia ukija kiafrika Afrika tuliona Mokoena pia ameweza kuchezesha samba vilivyo katika timu ya South Africa hapo. Sasa je, Simba wamepitia nyayo hizo ya kumchukua kocha mchezaji na mwenye umri mdogo pia ili muweze kutimiza ndoto zenu, ama kuna siri gani katika umri wa kocha na Simba kwa sasa hivi?
Tumechukua umri wa kocha mdogo kwa sababu ni kocha ambaye malengo yake yanakuwa ni makubwa na akili yake inakuwa ni sharp kuweza kutafsiri au kulandana na aina ya wachezaji aliyekuwa nao. Maana kwamba anapofundisha mifumo yake, anapofundisha filosofi yake, maana yake ni kwamba kitakuwa ni rahisi sana wanafunzi au wale tuseme ma players kumuelewa mwalimu kirahisi zaidi kutokana na umri wake na zile mbinu anazo, au pia kumaster kwa wajua wachezaji. Na advantage nyingine pia ni kwamba ni kocha ambaye analijua soka la Afrika. Amekaa takribani timu nyingi kuwa second coach, maana yake ni assistant coach, kwamba amelisoma soka hili la Afrika na analijua vizuri, kwamba atatuweza kutusaidia kutupa vitu vingi au kuongeza vitu vingi zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anataka mafanikio na anataka kukuza CV yake au kuwa juu zaidi. Kwa hiyo ni kocha ambaye anataka mafanikio na kukuza CV yake, maana yake atajitahidi kutengeneza ile timu kuwa katika mifumo mizuri ambayo itakuja kumtangaza baadaye, ili age inavyoenda anakuja kuwa kocha mkubwa na kocha ambaye ametengeneza historia yake kubwa kwa kipindi cha muda ambaye alikuwa akiwa ni kijana.
Kutokana na uzoefu wa kucheza namba mbalimbali katika usajili wa wachezaji huu wa Simba, tunaona kila mchezaji ana uwezo wa kuofa namba zaidi ya moja.
Yeah.
Kwa ufupi tu tunataka kikosi chako ambacho kimekamilika cha kiufundi zaidi.
Kikosi changu cha kiufundi zaidi naweza nikakipanga kwa timu yangu ya Simba Sports Club. Nitaanza pale katika goalkeeping, nitaanza na Ayub Lakred. Fullback ya kulia nitaanza na Shomari Kapombe. Fullback ya kushoto nitaanza na experience man Mohamed Hussein Tshabalala. Katikati 4 na 5 nitaanza na Shimoh na nitaanza na Che Malone Fondoh ukuta Iriko. Namba 6 nitawashushia kama kawaida Okejepha, maana ile ndo namba 6 ambayo inaweza kukaba. Na ukija namba 8 nitamwanza Deborah Fernandez. Namba 10 yake itakuwa ni MVP Charles Ahoua Jen. Kushoto nitamtupa Joshua Mutale.
Right wing nitamtupa Kibu Dennis Prosper, namba 9 nitamtupa Steven Mukwala. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni first 11 yangu ambaye itaweza kunicreatia vitu vingi, kwa sababu itaweza kunipa Joshua Mutale namba winga ambayo inaweza kuingia ndani ikatengeneza nafasi ikawa kama namba 10, Chaza Oa akasogea pembeni. Inaweza kunitengenezea Kibu Dennis Prosper kuja kumsaidia Shomari Kapombe endapo atafanya makosa na kuja kupokea pasi katikati. Na pia kule Joshua Mutale ataweza kuja kumsaidia Mohamed Hussein kuto kuoverlap sana, kuja kuchukua mipira chini, kuingia ndani, kumpa nafasi Mohamed Hussein aweze kutengeneza assist. Utakuja kunisaidia pasi ambazo zitakazopigwa hapa kati, maana yake endapo ninapopokonywa mpira nitakuwa na viungo wingi wa kukaba zaidi na wenye ubunifu mzuri wa kusababisha mashambulizi ya fasta na kutengeneza magoli kwa steka wangu wenye speed Steven Mukwala.
Ukiangalia ukiacha lawama za wanasimba kuto kujituma na sababu ambazo ziko nje ya Simba, moja ya lawama nyingi zilikuwa zinatupiwa katika fullback ya kulia na kushoto. Hajawahi kutokea mabadiliko huku, kwamba nazungumzia Kapombe, huku nazungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hii inakupa wewe picha gani? Kwa sababu watu wengi sana wakiwa wakilalamika wapumzishwe japo hata kidogo, wapumzishwe hata kwa msimu, kwa sababu ukiangalia baadhi hata ya mechi, hata ukiangalia ile mechi ya Ahly kwamba Kapombe ndo alikuwa uchochoro, na huku pia Mohamed Hussein kuna baadhi ya mechi unaona kabisa kwamba Mohamed inabidi apumzike kidogo, kwamba si kiwango kimeshuka, ila kwamba washazoeleka na tuna watu wanahitaji mabadiliko hadi katika maeneo kama hayo. Wewe mbona katika kikosi chako hujataka kuwabadilisha watu wawili?
Kwa mimi nakupa mfano mmoja, kuna fullback mmoja anaitwa Al Malul. Al Malul ni mchezaji ambaye anacheza Al Ahly, ni mkongwe, lakini anachukua mbavu yake anacheza kila siku. Maana yake nakuja kwenye timu yangu ya Simba. Simba Sports Club ya msimu uliopita ilikuwa ni mbovu kwa upande wa wings. Wings maana yake hakukuwa na msaada kutokana na wachezaji hawa mabeki wawili. Wachezaji wetu wengi walikuwa ni mizigo. Ni mizigo nikimaanisha wachezaji ambao umri umeenda, ni wazito. Kwa hiyo lawama zote zitashuka kwa Mohamed Hussein na Kapombe endapo mashambulizi yatakuja, maana wale hawataweza kwenda kufanya mashambulizi mbele na kurudi kunyuma kuja kukaba, inakuwa inawalia vigumu zaidi kwenda kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, na wanaenda wanachoka. Na the same ukikutana na timu ambayo ina pressure kubwa kama Al Ahly, lazima utaona madhaifu yao. Lakini endapo ukimwangalia pale ile Al Ahly kuna Al Malul. Al Malul ana watu na mpaka leo still anacheza kwa kiwango kikubwa kwa sababu ana option nyingi, ana watu wanamkabia juu, ana mashambulizi anamshambulia sana. Kwa hiyo ana uwezo wa nafasi kwenda kutengeneza yeye nafasi za magoli. Ndio maana hata ukiangalia katika ile mechi alitusumbua sana na alipiga pasi zake nyingi katika African Football League ambayo ilisababisha goli la kukomboa lile ambalo alifunga nani huyu Sadio Kanouté, alienda akapiga cross karaba akafunga goli. Maana yake aliachwa na alikuwa ni free kwa sababu hakuwa ni mtu anayemfanyaje, anayemuharas. Na kidogo Kibu Denis alimsumbua sana, lakini kifika muda akahama winga kule, akaja akafanyaje, akawa yuko free. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa hichi kikosi kinachokuja sasa hivi kitampa option ya Mohamed Hussein kwanza kupata muda mwingi wa kufanyaje, wa kupumzika, kurelax. Maana yake Joshua Mutale ana sifa moja ya kurudi nyuma kuja kukaba. Kwa hiyo katika majukumu ya kukaba itakuwa anamsaidia. Kwa hiyo Mohamed Hussein hata ule uwezo wa kupata mpira, kutoa pasi inakuwa ni pasi fupi, kwa sababu mtu amefika kwenye position anakuwa yuko nusu wa uwanja. Kwa hiyo anaweza kumpa pasi kwenda kuendeleza mashambulizi na kupata nafasi ya kufanyaje, ya kuoverlap, kumwaga maji. The same kwa Kapombe, kuna Kibu Dennis ataweza kurudi nyuma kumsaidia kukaba na kuja kuchukua pasi hapa katikati ya nini. Pia ukiacha hivyo, viungo ambao wanaomzunguka wana option nyingi, ni vijana ambao wanaweza kuzurura na wana upepo mwingi na wana kasi. Kwa hiyo pia atakuwa na option nyingi Mohamed Hussein kupiga mpira kati, kwenda kutengeneza mashambulizi, kuwa yuko free, atakuwa na muda mwingi wa kufanyaje, wa kukaba. Kwa hiyo hicho kitu ndio maana nikaanza na Kapombe na Mohamed Hussein, kwa sababu na uhakika watapata muda mwingi wa kucheza na mafundi. Kwa hiyo wao itakuwa hawana muda mwingi wa kukaba kuliko kwenda kushambulia na kusababisha matatizo kule kwa timu pinzani.
Kwa kumalizia, mchambuzi Rauzinho, neno moja kwa wachezaji wenyeji kuhusiana na ujio wa wachezaji wapya na kuelekea Simba Day.
Neno moja ni kwamba wape ushirikiano. La pili, wajitahidi kwenye viwanja vya mazoezi nao pia waonyeshe. Ili tunaoitaka sisi ni Simba ambayo kila mmoja Ana hamu ya kucheza na hana hari ya kucheza, anapopata nafasi atumie, kwa sababu kocha aliyekuwepo ni kijana. Kwa hiyo kocha kijana anapata option endapo wachezaji unapojituma. Kwa hiyo sasa sisi Simba inayokuja niwape tu kwamba wachezaji wazawa wajitahidi, na pia wanapojitahidi watapata vitu vya kuiga kutoka nje kwa watu waliowazidi, na wao wataongeza more experience, na pia watasababisha timu yetu ya taifa ije kupata manufaa baadaye, kwa sababu kutakuwa na wachezaji ambao wanagombania namba na wakipata nafasi wanaweza kuzitumia. Kwa kwangu mimi ni hilo.
Naam, tulikuwa na mchambuzi Lauzinho akitoa madini yake. Utaacha comment kwa kile kitu ambacho ameweza kukizungumzia hapa, lakini unaweza ukamfollow Facebook, Twitter kwa jina la Lauzinho Jao, utakuwa umempata hapo, lakini usisite kuacha comment yako na kusubscribe channel yako hii ya One Touch TV. Bwana, karibu.